Hivi unajua kuwa Chidi Benz pamoja na Fid Q kila mmoja amewahi kukaa kwenye kiti cha ufalme wa hip hop kwa wakati wake? Unajua kuwa Fid Q na Chidi Benz wamewahi kuwekwa mezani pamoja kwenye collabo kubwa za hip hop Tanzania na kufanya makubwa? Unajua kuwa Chidi Benz aliwahi kutamani kufanya album ya pamoja kati yake yeye pamoja na Fid Q? Kwenye aina yote ya muziki duniani lazima huwa kuna msanii mmoja ambaye huonekana kuwa mkali sana kuliko wengine ama kuonekana ni bora zaidi. Hii huwa ipo dunia nzima kabisa, though wasanii wote huwa wanafanya vizuri, but kuna mmoja muziki wake unaonekana kwenda makilomita zaidi ya wengine. Miaka 13 iliyopita, kipindi ambacho rapper mwenye sauti heavy Chidi Benz akiwa kwenye ubora wa hali ya juu kimuziki, huku akizimiliki chati za muziki kwenye vituo mbalimbali vya radio pamoja na television hapa nchini Tanzania, kuanzia kazi zake kama solo artist mpaka kazi ambazo alikuwa akishirikishwa. Katika utawala wake hakuwa peke yake, kulikuwa na wasanii wengine wa hip hop ambao walikuwa ni wakali sana, akiwemo Fid Q, lakini Chidi Benz ndio ulikuwa wakati wake zaidi. Siku zote wanasema kuwa mafahari wawili hawawezi kukaa pamoja. Licha ya Fid Q pamoja na Chidi Benz kukutana kwenye hits kubwa za muziki wa hip hop kama Mchizi Wangu, remix ya Nako Tunako, ukisikia pa kutokea kwa JCB ambayo pia JMO aliweza kupewa mashavu humo ndani, lakini pia Chidi Benz na Fid Q aliweza kufanya kitu na ikawa hits, ikawa moja kati ya kazi yenye mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania. Kazi nyingine ambayo amewahi kukutanishwa Fid Q pamoja na Chidi Benz ni hit ya Mimi kutokea kwa the late Geez Mabovu. Lakini licha ya ukali wao hawajawahi kuingia studio pamoja kutengeneza collabo, yani kati ya Fid Q pamoja na Chidi Benz. Fid Q hajawahi kumshirikisha Chidi Benz kwenye kazi yake yoyote, wala Chidi Benz hajawahi kumshirikisha kabisa Fid Q kwenye kazi yake yoyote. Rapper Chidi Benz aliwahi kukiri kwamba alikuwa anatamani sana kuweza kufanya album ya pamoja, yani yeye pamoja na Fid Q mwanzo mpaka mwisho, but hatukuona kitu chochote ambacho kiliweza kutokea mpaka leo. Hii ni kwa ufupi tu. Mimi naitwa German Jacob Medek Zedek na hii hapa ni Simulizi NaSauti SNS.